Ndoa ya Jacqueline Wolper imekuwa na misukosuko mingi sana. Kwa mujibu wa maelezo yake katika mtandao wake wa Instagram, Jacqueline Wolper aliweza kuandika mambo mazito ambayo yanaweza katia uchungu. Mimi kama mimi nilimwaga machozi nilipoona ile posti, maana ni posti nzito mno ambayo Jacqueline Wolper aliweza kuiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ni jambo zito kutokana kwamba ndoa ni kitu ambacho kila mtu anahitaji kiwe na furaha, wazae watoto, wawe na familia ambayo inakuwa na furaha na vitu vingine kama hivyo, lakini hiyo imekuwa kinyume kwa Jacqueline Wolper. Kama ambavyo unafahamu, mshikaji yupo China sasa hivi anafanya biashara zake na amekuwa akishirikiana na mkewe katika kuweza kuwekeza vitu mbalimbali ikiwemo nyumba. Tumeona amezindua nyumba kadhaa, takriban mbili kama sio tatu, na ni nyumba za maana kidogo, lakini kipindi nyumba zile zinazinduliwa tukaona kwamba huenda ikawa wako sawa, lakini baada ya mshikaji tu kwenda China tulihisi kama kutakuwa kuna matatizo na vitu vingine kama hivyo, na mshikaji mwenyewe aliweza kujitetea kwamba ameshindwa kutafuta Tanzania, ameamua kwenda kufanya kazi China ili kuweza kurudi katika hali yake ya kiuchumi ya kawaida. Na baadaye tukaona kwamba wanaposti nyumba na mambo yakawa yanaendelea mengine. Hapo tukaona kwamba washikaji, ndoa hii imeimarika sasa hivi. Lakini kupitia maneno haya ambayo Wolper ameandika kwenye Instagram page yake, amefunguka kwamba kutokea mwaka jana mwezi wa 6 ndoa yake imekuwa na mishtuko na mihemko mbalimbali, matatizo, changamoto mbalimbali. Hatuko sawa mimi na mume wangu ambaye ni Rich Mitindo toka mwaka jana mwezi wa 6, na sasa hivi sitaki kuzungumza chochote kuhusiana na suala la mume wangu, hali ya mume wangu na vitu vingine, na mpaka sasa tunalea tu mtoto. Kwa hiyo siwezi kuzungumza chochote kibaya kuhusiana na mume wangu na vitu vingine kama hivyo. Lakini ikumbukwe kwamba hii ndoa ni moja kati ya ndoa ambazo zilitrend na zilitikisa mji, zilitikisa nchi ya Tanzania. Wote tulikaa tukasimama tukaangalia, tulikesha mitandaoni kuangalia ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye harusi ya Wolper pamoja na Rich Mitindo. Lakini ndio hivyo tena, harusi zinafunguaga kwa mbwembwe, lakini baada ya muda mfupi tu kunakuwa na migongano hapa na pale. Lakini wamefanikiwa kupata watoto wawili, nafikiri wawili kama sio watatu, wawili. Kwa hiyo ndio hivyo, Mwenyezi Mungu awabariki, warudi kama zamani kwenye ndoa yao na waweze kuendesha maisha yao. Migongano ni lazima kwenye ndoa, kwa hiyo ni lazima itokee. Kwa hiyo inshallah watarudi pamoja kuweza kuendelea na ndoa yao. Hii ni NTV, bye bye.